Anachokifanya ni yeye mwenyewe na nafsi yake ameivunjavunja kiasi cha kuiona ndogo kuliko kila muonaye. Hao ndo mashehe wa kweli. So basi wewe ukishasoma vizuri kidogo tu, ukijua vitabu viwili vitatu vya nahau, sarfa, sijui balagha, tayari wewe ni mkubwa kweli kweli. Hata ukawaona mashehe watu wazima pia ni wenzako. Hakuna hicho kitu jamani. Ukifanya hivyo je, ushamalizika wewe, umekwisha kabisa. Kwa hiyo shekhe huyu ni katika mashehe wa Mungu, yaani watu wa Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa namna alivyokuwa akiishi na namna alivyokuwa akiwachukulia wadogo zake kila sisi, namna alivyokuwa akiwabeba watoto zake sisi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kufuata nyendo zao.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufikishe walikofika wao.
Amin.
Mwenyezi Mungu kama tunavyowafahamu, tunavyomjua shekhe huyu, basi iwe ndio hivi hivi, kwa sababu Mtume swalla salam amesema kwamba sisi ni mashahidi katika hii ardhi. Kile tunachokidhania kwamba yeye ni mtu wa kheri, ni mtu wa peponi, basi Mwenyezi Mungu aziswadikishe dhana zetu, iwe ni hivyo hivyo, tunaamini ndivyo.
Amin. Amin. Amin.
Na sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Amin.
Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.